Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Marekani na Uingereza zaelezea wasiwasi kuhusiana na ukandamizaji wa haki za kiraia nchini Tanzania. Mgogoro wa kisiasa nchini Italia unaendelea kuongezeka, naibu wa waziri mkuu akitaka serikali ya muungano kuvunjwa na uchaguzi kuitishwa. Naam, asante kuchagua kutazama Duniani Leo. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Balozi za Marekani na Uingereza nchini Tanzania zimeeleza kusikitishwa na kuongezeka kwa uzorotaji wa mfumo wa haki za kiraia na kutozingatia sheria nchini humo kufuatia matukio ya mara kwa mara ya raia kukamatwa na kuzuiliwa kwa muda mrefu bila kupelekwa mahakamani. Taarifa ya balozi za Marekani na Uingereza imetolewa siku chache baada ya kukamatwa na kuzuiliwa kwa mwandishi wa habari za upekuzi Eric Kabendera. Taarifa hiyo inasema kwamba Tanzania inaendelea kukiuka haki za kibinadamu na sheria. Balozi hizo zimeelezea kusikitishwa na kuongezeka kwa uzorotaji wa mchakato wa haki za raia na sheria nchini humo kwa kuzingatia matukio ya mara kwa mara ya raia kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu bila kupelekwa mahakamani. Serikali pia inakosolewa kwa kubadilishiwa mashtaka na mamlaka za sheria, hali inayotoa wasiwasi mkubwa kwa mustakabali wa haki za binadamu nchini humo. Aidha, tukio la kukamatwa kwa Kabendera katika mazingira ya kutatanisha na mwenendo wa shauri lake kugubikwa na utata. Balozi za Marekani na Uingereza zimeitaka serikali ya Tanzania kutoa hakikisho la kuheshimu haki za kiraia jinsi ilivyotambua kuwa ni haki za msingi, pamoja na kuridhia mikataba mbalimbali ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ikiwemo Azimio la Kimataifa la Haki za Raia na Kisiasa. Kiongozi wa chama kinachotawala nchini Italia ambaye ni naibu wa waziri mkuu wa waziri wa mambo ya ndani Matteo Salvini ameitisha uchaguzi wa mapema baada ya kutangaza kwamba serikali ya muungano haiwezi kuendelea kufanya kazi. Hatua yake inafuatia miezi kadhaa ya mkwaruzano ndani ya serikali hiyo ya miezi 14 kati ya chama cha siasa kali za mrengo wa kulia na washirika wake.
Facciano quello che credono, non è un problema, anche però l'Italia in questo momento ha bisogno di coraggio, energia, idee chiare.
Hali ya mgogoro serikalini imeiweka Italia ya tatu kwa uchumi mkubwa katika nchi zinazotumia sarafu ya euro katika hali ngumu ya kisiasa isiyoweza kutabirika.
E ogni tanto
Katika taarifa, Salvini amesema amemwambia Waziri Mkuu Giuseppe Conte, ambaye sio mwanachama wa muungano wowote unaounda serikali, kwamba muungano wa serikali umevunjika na kwamba kwa haraka anastahili kuwapa mamlaka wapiga kura kufanya maamuzi Alhamisi. Salvini alihutubia wafuasi wake katika mji wa Pescara, pwani ya Adriatic, na kusema muda umewadia kwa wapiga kura wa Italia kufanya uamuzi. Waziri Mkuu Giuseppe Conte, ambaye ameshiriki katika duru kadhaa za mazungumzo kutafuta suluhu la mgogoro serikalini, hata hivyo amesema sio wajibu wa Salvini kuitisha kikao cha bunge wala kuweka muda wa kusuluhisha mgogoro wa kisiasa na kwamba viongozi wengine wanastahili kuingilia kati. Karibu nusu ya wahamiaji 680 waliokamatwa kwenye msako uliofanywa na maafisa wa uhamiaji ya serikali kuu ya Marekani katika viwanda vya kutengeneza chakula katika jimbo la Mississippi wameachiliwa huru kwa msingi wa haki za kibinadamu. Wahamiaji hao wameachiliwa siku moja baada ya kuzuiliwa, lakini watahitajika kufika mbele ya jaji wa uhamiaji baadaye. Karibu nusu ya wahamiaji hao 680 wanatoka nchi za Latin America. Maafisa wa uhamiaji na mamlaka ya forodha wamesema wahamiaji waliosalia watapelekwa kizuizini Louisiana na Mississippi. Baadhi yao wamewekwa vifaa maalum vya elektroniki ili maafisa waweze kuwafuatilia wakati wanasubiri kufikishwa mahakamani. Maafisa wa uhamiaji walifanya msako katika viwanda vya kusafisha kuku vinavyomilikiwa na kampuni tano tofauti katika miji sita ya Mississippi. Maafisa wa kampuni ambapo msako ulifanyika Ijumaa hawajatoa taarifa yoyote. Maafisa wa uhamiaji wanasema kati waliokamatwa hakuna aliyepitia mchakato mpya wa kufurushwa uliotolewa na idara ya uhamiaji mwezi Julai, kwa sababu maafisa wa uhamiaji bado wanafanya mafunzo kuhusu mfumo huo. Unatazama Duniani Leo.
Zaidi ya Waislamu milioni 2 wameanza kutekeleza mojawapo ya nguzo muhimu katika Uislamu ya Haji mjini Mecca, Saudi Arabia hii leo. Waumini kutoka pembe zote za dunia walianza kwa kuzunguka mara saba msikiti wa Al-Kaaba ambao Waislamu wanaamini ni mahala ambapo Mtume Abrahamu alijenga msikiti wake wa kwanza. Baada ya hapo, mahujaji wanaelekea mjini Madina kuendelea na ibada hiyo ya siku 5 inayofanyika kila mwaka, ambapo kila Muislamu mwenye uwezo anahitajika kutekeleza angalau mara moja maishani mwake. Miongoni mwa mambo mengine mnamo kipindi hiki ni kutembelea kati ya milima ya Safa na Marwa, na hapo kesho mahujaji watakusanyika kwenye mlima Arafat ambako Mtume Muhammad alitoa hotuba yake ya mwisho. Na siku ya Jumapili itakuwa ni siku kuu ya Eid al-Hajj ambapo kila mmoja anahitajika kumchinja kondoo. Maafisa wa Wizara ya Haji ya Saudi Arabia wanasema hali ya usalama imeimarishwa zaidi mwaka huu wakati kanda ya Mashariki ya Kati ikiendelea kukabiliwa na mvutano mkubwa kati ya nchi za Ghuba na Iran.
Japani imeadhimisha miaka 74 tangu shambulizi la bomu ya atomic kufanyika kwenye mji wa Nagasaki mnamo mwaka wa 1945. Wakati wa maadhimisho hayo, waziri mkuu wa nchi hiyo Shinzo Abe ametoa wito wa dunia isiyo na zana za nyuklia. Kengele ya maadhimisho hayo ilipigwa saa 5 na dakika 2 asubuhi, ambao ndio wakati bomu hilo lilidondoshwa na ndege ya kijeshi ya Marekani. Shambulizi hilo la tarehe 9 mwezi Agosti lilikuwa la pili la nyuklia kutekelezwa na Marekani lililoua takriban watu 700,000. Bomu la kwanza lilidondoshwa mjini Hiroshima siku 3 kabla ya hapo na kusababisha vifo vya watu 140,000. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa leo amemfuta kazi waziri wake wa utalii mwenye utata Priscah Mupfumira anayekabiliwa na tuhuma za ufisadi. Mupfumira amekuwa jela tangu mwezi uliopita baada ya kufunguliwa mashtaka ya kuhusika kwenye kashfa ya wizi wa dola milioni 95 kutoka kwa mfuko wa malipo ya uzeeni katika nchi hiyo. Mshukiwa huyo amekanusha madai hayo. Duru zinaarifu kwamba wakati akichukua hatua hiyo, Rais Mnangagwa amesema kwamba shutuma kama hizo ni doa kwa waziri katika serikali yake. Huku mzozo wa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa ukiendelea kukabili eneo la Kashmir, waziri mkuu wa India Narendra Modi amewaahidi wa Kashmir kile anachokiita enzi mpya. Modi ameitetea serikali yake kutokana na hatua ya kuiondolea Kashmir utawala wake wa ndani na kuiweka chini ya udhibiti wa New Delhi. Waziri huyo mkuu amesema katika mpango wake mpya, ugaidi na visa vya kujitenga vitaisha na kwamba raia watapata faida zao zote bila vizingiti wala changamoto zozote. Haikujulikana mara moja jinsi wakazi wa eneo hilo la Kashmir, wengi wao wakiwa Waislamu, walivyoyapokea matamshi hayo ya Modi, huku mawasiliano yakiwa yamekatizwa kwa siku 4 mfululizo. Watabiri wa hali ya hewa wanasema kwamba tufani mbili zinalenga maeneo kadhaa ya bara Asia wikendi hii. China imetoa tahadhari ya juu hii leo Ijumaa na kusema kwamba tufani Lekima imesababisha mvua nyingi katika jimbo la Zhejiang lililo katika pwani ya mashariki mwa nchi hiyo. Kimbunga kingine kilichopewa jina la Krosa kimesababisha mvua kubwa katika visiwa vya Northern Mariana na Guam kwenye bahari ya Pacific. Watabiri wanasema kimbunga hicho huenda kikaifikia Japan wikendi hii.
Habari nyingine zimesomwa na BMJ Muridhi. Hii ni Sauti ya Amerika. Wataalamu wanasema maziwa ya mama yana uwezo mkubwa wa kuokoa maisha ya watoto wanaozaliwa. Hospitali ya uzazi ya Pwani nchini Kenya imeunda hifadhi kubwa ya maziwa ya mama kutoka Afrika Mashariki ambayo pia ni ya pili kwa ukubwa barani Afrika ili kuhifadhi maziwa ya mama yanayotolewa kama msaada na kupewa kwa watoto wanaoyahitaji. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya Sara Kimani kutoka Nairobi.
Ann Auma alijifungua mtoto wa pili siku chache zilizopita. Mtoto wake hata hivyo alizaliwa wiki 4 kabla ya kukomaa.
Auma amekuwa mgonjwa na kwa hivyo haruhusiwi kunyonyesha kulingana na vigezo vya shirika la afya duniani WHO. Angelazimika kutumia maziwa ya kutengeneza viwandani ambayo hayana virutubisho muhimu vinavyohitajika kwa mtoto. Lakini kwa sababu hospitali ya Pumwani jijini Nairobi ina benki ya maziwa iliyofunguliwa mwezi Machi mwaka huu, ina maziwa ya akiba na hali imekuwa tofauti.
Imenisaidia juu nikijifungua nilikuja nikaanza, niligonjeka kidogo, ikakuwa maziwa imepotea, ikakuwa hii ndio saa solution inaweza nisaidia.
Wizara ya Afya ya Kenya na shirika lisilo la kiserikali linaloshughulikia masuala ya afya la kutoka Marekani, PATH, walizindua mpango huo wa kuhifadhi maziwa binadamu mwaka 2018. Matumaini ni kwamba mpango huo utaweza kupunguza idadi ya watoto wanaokufa jijini Nairobi, ambayo sasa ni watoto 39 kati ya 100, idadi ambayo ni kubwa zaidi ikilinganishwa na idadi ya wastani katika nchi za Kenya, Tanzania na Uganda. Japo ni watoto 58 pekee wanaohitaji maziwa hayo wamenufaika kufikia sasa. Wahudumu katika hospitali ya Pumwani wanasema akina mama wengi wanaishi na watoto walio na afya njema.
The project is still very young.
Japo mradi huu bado ni mchanga, tumeona kwamba idadi ya vifo vya watoto wanaozaliwa kabla hawajafikisha muda wao imepungua kabisa.
Benki hiyo ya maziwa ya mama ndiyo ya kwanza kabisa Afrika Mashariki na ni ya pili barani Afrika. Benki ya kwanza ipo nchini Afrika Kusini. Shirika la Afya Duniani WHO linasema watoto wanaozaliwa kabla ya kutimiza muda wao wana uwezo mkubwa wa kuishi iwapo watapewa maziwa ya mama badala ya maziwa yanayotengenezwa katika viwanda. Mtafiti mkuu wa sayansi katika kituo cha utafiti kuhusu idadi ya watu Afrika, Dr. Elizabeth Kimani Murage aliongoza juhudi za kuanzishwa benki ya maziwa ya binadamu jijini Nairobi.
It has been implemented. Human milk banking has been implemented.
Mahali ambapo utafiti kuhusu jinsi ya kuhifadhi maziwa ya mama umetekelezwa, inaonyesha kwamba watoto waliozaliwa kabla ya siku zao kufika au wenye uzito mdogo au ugonjwa wanapewa maziwa ya mama yaliyotolewa kama msaada badala ya maziwa ya kutengenezwa viwandani.
Kina mama wanaotoa maziwa ya msaada wanapatikana hospitalini hapo. Mmoja wao ni Mary Ndinda ambaye ana furaha ya kuokoa maisha.
Matiti zangu zilikuwa zimeanza kuuma na zilikuwa zimefura. Sasa nimekuwa nikidonate mpaka mtoto wangu akapata nafuu, ndio akaanza kunyonya sasa. Kwa hivyo niliona hii milk bank inasaidia.
Iwapo benki ya maziwa ya mama ya Nairobi itafanikiwa, maafisa wa Kenya wanapanga kuweka benki kama hizo katika sehemu zingine za nchi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Kwa hiyo mtu mzima ndio unajua hayo maziwa si ya mama aliyemzaa. Kwa mtoto bora umempa, atatumia tu. Kumefanyika mabadiliko makubwa katika uongozi wa juu wa shirika kuu la ujasusi la Marekani. Rais Donald Trump ameandika ujumbe wa Twitter kwamba amekubali hatua ya kujiuzulu ya naibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi la kitaifa Sue Gordon Alhamisi jioni. Gordon anajiuzulu siku chache baada ya kusema alikuwa na nia ya kuwa kaimu mkurugenzi wa shirika hilo. Barua ya Gordon ya kujiuzulu iliyomwandikia Trump inasemekana inaeleza wazi kwamba haondoki ofisini kwa kupendelea kwake. Amemwambia Trump kwamba barua yake ni hatua ya heshima na uzalendo, wala siyo kupenda kwake, na kwamba Trump anastahili kuwa na timu yake. Kuondoka kwa Gordon kutoka shirika la ujasusi ni hatua inayojiri wiki mbili baada ya mkurugenzi wa shirika la ujasusi Dan Coats kutangaza kwamba anaacha kazi mwezi ujao Agosti 15. Kwenye ujumbe wa Twitter, Trump ameandika kwamba Joseph Maguire ambaye amekuwa akihudumu kama mkurugenzi wa kituo cha kitaifa cha kupambana na ugaidi atakuwa kaimu mkurugenzi wa shirika la ujasusi wa kitaifa kuanzia Agosti 15, siku Coats na Gordon wanaondoka ofisini. Trump hajatangaza chaguo lake la mtu atakayehudumu kama mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la ujasusi. Hii ni Duniani Leo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Karibu kwenye awamu ya pili ya matangazo haya. Waandamanaji wanaotaka mabadiliko ya demokrasia wameandamana kwa kukaa chini katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hong Kong katika juhudi za kufikisha ujumbe wao kwa wageni wanaoingia mjini humo. Sekta muhimu ya utalii wa Hong Kong imeathirika pakubwa kufuatia maandamano ya miezi miwili sasa. Marekani, Australia, Ireland, Uingereza na Japan zikiwashauri raia wake kutotembelea Hong Kong. Maandamano yalianza miezi miwili iliyopita yakipinga mswada wa kutaka wahalifu wa Hong Kong kupelekwa China bara na kufunguliwa mashtaka. Waandamanaji wanapinga mswada huo wakisema wanaweza kuteswa na kufunguliwa mashtaka yenye upendeleo wa kisiasa. Watetezi wa haki za kiraia wanataka mkurugenzi mkuu wa Hong Kong Carrie Lam ajiuzulu na uchunguzi kufanyika kubaini madai ya polisi kutumia vibaya madaraka yao. Mara kadhaa waandamanaji wameshambuliwa na watu wasiojulikana wanaodhaniwa kuwa na uhusiano na makundi ya kihalifu, huku polisi wakikosa kuchukua hatua kuwazuia. Wamarekani wanatafakari kuhusu mashambulizi mawili ya risasi yaliyoua watu 31 mwishoni mwa wiki iliyopita, na bado kuna maswali mengi jinsi wanavyoweza kumaliza mashambulizi kama hayo. Watafiti kutoka chuo kinachozingatia maswala ya kustahimiliana cha Los Angeles wanasema mojawapo ya suluhisho la mashambulizi ya risasi Marekani ni kumaliza siasa za chuki kwenye mitandao. Wanasema viongozi wa siasa na makampuni ya mitandao lazima wasaidie kupunguza chuki. Ripoti ya Mike O'Sullivan inasomwa na BMJ Muriithi.
Wakati waombolezaji wanawakumbuka waathirika wa mashambulizi ya El Paso, Texas na Dayton, Ohio, watafiti wa kituo cha Simon Wiesenthal, shirika la haki za binadamu la Kiyahudi, wanaendelea na utafiti kuhusu matamshi ya chuki mitandaoni. Hiyo inajumuisha mchezo wa mtandao ambao unahimiza wachezaji wake kuwashambulia kwa risasi wahamiaji wanaovuka mpaka, na mtandao kama Gab ambao watumiaji wanaisifia chuki ya Wayahudi, wahamiaji, Wamarekani weusi na waumini wa Kiislamu.
If it's immigrants in Texas, as it was this past weekend, if it's another community such as the Somali community up in the upper Midwest or whatever.
Kama ni wahamiaji wa Texas kama ilivyokuwa wikendi iliyopita, au kama ni jamii nyingine kama vile Wasomali wanaoishi majimbo ya kati kama Minneapolis, siku zote wamekuwa wastahamilivu na jambo hilo.
They've always been flexible in.
Jumba la makumbusho ya kustahimiliana la kituo hicho linamulika sura za waathirika na wahanga, lakini sio wazungu wenye itikadi kali za kizalendo ama wabaguzi wanaowalenga.
Our nation is overcome with shock, horror, Our nation is overcome with shock, horror.
Wauaji mara nyingi wanakumbatia na kuhamasishwa na mitandao. Manifesto hiyo ilikuwa imechapishwa kwenye ukurasa wa mtandao wa 8chan ambao wale wenye itikadi kali walichapisha matukio ya mashambulizi matatu ya hivi karibuni. Jumatatu wiki hii, Rais Donald Trump alikemea wazungu wenye msimamo mkali.
The shooter in El Paso a manifesto online
Muuaji wa El Paso alichapisha manifesto yenye chuki ya ubaguzi mtandaoni.
racist.
Mwanzilishi wa kituo hicho cha Wiesenthal, Rabbi Marvin Hier, aliongoza sala wakati wa kuapishwa kwa Rais Donald Trump. Mfanyakazi mwenzake Rabbi Cooper anasema wote Trump na Wademokrat lazima wawe mfano mzuri.
In a season now, we're about to go into a presidential season again with, I would say, almost hysteric level of demonization of the other.
Katika kipindi hichi tunapoelekea kwenye msimu mwingine wa uchaguzi wa urais, unaweza kusema tumefika kiwango cha juu sana cha kudhalilishana.
We need a ceasefire.
Tunahitaji kusitisha mashambulizi.
Anasema hatua zaidi zinahitajika kutoka kwa makampuni ya mitandao ambayo watafiti hao wameyapima na kutoa tija juu ya juhudi zao za kupambana na matamshi ya chuki. Barua ya kihistoria iliyochapishwa na Adolf Hitler wakati huo akiwa kijana mdogo iliyoko hapo inaonyesha ni nini kinatokea wakati chuki inaposambaa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukrani Muriithi. Kwa mujibu wa serikali ya Marekani, takriban watu 12,000 wasiokuwa na makazi wanaishi mjini Seattle, Washington. Wengi wao hawajui kuzungumza Kiingereza, lakini shirika moja lisilokuwa la kiserikali linawasaidia waweze kujifunza Kiingereza. Shirika hilo pia linawasaidia kupata makao, anavyoeleza Aida Isa katika ripoti iliyoandaliwa na Vladia Barutri.
Shirika lisilo la kiserikali la Muslim Housing Services Linafanya operesheni zake katika mji ambao ni watatu hapa Marekani wenye idadi kubwa ya watu wasokuwa na makazi. Lakini usidanganyike na jina. Shirika hili limekuwa likifanya kazi mjini Seattle kwa miongo miwili sasa na linafungua milango yake kwa watu wa imani tofauti. Lengo lake ni kuwasaidia watu kama mwanamke huyu ambaye hakutaka kuonekana, ambaye hana makazi na mwenye kipato kidogo, kupata makazi na kuwasaidia kujitegemea.
Amekuja kutoka Ethiopia kwa sababu kulikuwa na vita nchini mwake na hivyo akatoroka kuja hapa.
Lakini hakuweza kupata kazi na alikuwa nusra ya kupoteza makazi yake.
Anapenda kuishi Seattle, ndiyo maana amekuja hapa. Kodi ya nyumba ilikuwa juu mno na hakuwa na njia za kulipa. Alisikia kuhusu Muslim Housing Group kutoka kwa jumuiya ya Waoromo na akaamua kuja kuomba msaada hapa wa kodi.
Wafanyakazi wa MHS wanazungumza takriban lugha 6 za Kiafrika, kadhalika Kiarabu na Kiurdu. Mkurugenzi wa MHS Rizwan Rizwi anasema lengo lao sio tu kuwapatia makazi watu, lakini pia kuwawezesha kushiriki katika shughuli za kijamii.
We will find either a private landlord to work with them and house them and pay part of the rent, or in some cases all of the rent if they have zero income.
Kile tunachofanya ni aidha tunatafuta wenye nyumba binafsi ili kuwapatia makazi au tunawalipia baadhi ya kodi.
And we will then work with once they're housed.
Kwenye kesi nyingine tunawalipia kodi nzima iwapo hawana kipato chochote.
In many cases, they don't have furniture.
Mara wanapopata makazi, wengi wanakuwa hawana fanicha, kwa hiyo tunawasaidia kupata fanicha.
We'll arrange for them to get some furnishings for their property and then make sure that children are back in school.
Kisha tunahakikisha watoto wanakwenda shule na baadaye tunawasaidia wazazi kupata ajira ili waweze kujitegemea.
And then once children are in school, we work on trying to get the parents some employment so they can become self-sufficient. Our goal is not to make families dependent on our agency.
Lengo letu ni kuwafanya wasitegemee sana shirika letu, lakini tuwasaidie kuimarisha maisha yao.
It's for us to help them get their life back on track.
Mkimbizi huyu kutoka Ethiopia sasa anaishi kwenye makazi ya muda ya wanawake. Pia anapata msaada kutafuta ajira na ufundi mwingineo utakaomsaidia kujitegemea.
Some people need a few months assistance. Some people
Baadhi ya watu wanahitaji miezi kadhaa ya msaada, wengine wanahitaji zaidi ya mwaka mmoja. Baadhi ya kesi ni ngumu, na ndiyo maana kila anayekuja anapewa mtu wa kumsaidia na kesi yake ambaye humsaidia kupata makazi na ajira na kuhakikisha watoto wanakwenda shule. Na kila anapopokea msaada anapaswa kukutana na mratibu wa kesi yake kueleza kile kinachoendelea.
Mwaka 2017 Muslim Housing Services ilisaidia watu takriban 1,000 na familia kupata makazi na ajira, kukiwa na takriban watu 12,000 wanaoishi barabarani huko Seattle. Hili huenda lisionekane kama ni jambo kubwa, lakini kwa kila mtu alosaidiwa na shirika la MHS thamani yake haina mfano. Aida Isa, VOA, Washington.
Naam, bila shaka ni wikendi yenye shughuli nyingi kwa wapenzi wa spoti, hasa soka. Yaani ni msimu sasa wa kufuatilia soka. Nimkaribishe Idi Ligongo na dondoo za spoti. Karibu mwana wa Ligongo.
Asante sana Kenneth Bwire, na kabla ya kuingia katika soka, ngoja tuangalie masuala mengine ya michezo. Ni kwamba timu ya taifa ya Uganda ya walemavu inajiandaa na mashindano ya dunia mjini Basel, Switzerland baadaye mwezi huu. Timu hiyo ipo katika nafasi ya pili barani Afrika na inataka kushiriki katika Olimpiki maalum ya mwaka 2020 mjini Tokyo. Kwa sasa timu hiyo inajiandaa na mashindano mjini Basel, Switzerland, mashindano ambayo yataanza kutimua vumbi Agosti 20. Elizabeth Mwesigwa ni bingwa katika timu hiyo ya Uganda na anasema kwamba licha ya wao kufanya vizuri, wamekuwa wakikabiliwa na ufinyu wa vifaa na mara kadhaa wanafanya mazoezi kwa kujitegemea.
Getting shuttles, getting everything, plus the shoes.
Usafiri, viatu, nguo, kupata kila kitu ni gharama kubwa. Pia kocha. Wakati mwingine tunaenda uwanjani na kufanya mazoezi bila kocha.
Ni kwamba shirikisho la soka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imemteua Christian Nsengi Biembe kuwa kocha mpya wa timu ya taifa. Hatua hii imetokana na kocha aliyeongoza DRC katika kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2019 nchini Misri, Jean Florent Ibenge kujiuzulu, na taarifa zinaeleza atachukua nafasi nyingine katika shirikisho la soka la DRC. Kabenge mwenyewe alithibitisha hili.
Dès ma prise de fonction, mais je suis resté quand même 5 ans.
Tumekuwa na mazungumzo kuhusu kazi nyingine ambayo nitakuwa nafanya na shirikisho la soka hapa. Tunaendelea na mazungumzo.
Haya basi, hayo ndiyo mambo yanayoendelea hivi sasa katika shirikisho la kabumbu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika upande wa soka, timu ya taifa. Na Serena Williams atapambana na Naomi Osaka leo katika robo fainali ya Rogers Cup. Hii ni mara ya kwanza toka wacheze mchezo uliozua utata hapo mwaka 2018, yani mwaka jana, katika mashindano ya US Open. Osaka alishinda ubingwa wake wa kwanza katika mashindano makubwa jijini New York mwezi Septemba, lakini mchezo huo ulikumbwa na mabishano uwanjani baina ya Serena na mwamuzi. Serena alimfunga Ekaterina Alexandrova kwa seti 7-5, 6-4, huku Osaka akishinda seti 7-6, 6-4 dhidi ya Iga Swiatek na wote kujipatia tiketi ya kucheza robo fainali ya leo. Mchezo huo unasubiriwa kwa hamu kubwa kabisa na mashabiki wa mchezo wa tenis duniani kote leo hii, licha ya kwamba si mchezo wa mashindano makubwa kabisa ya tenis. Na pazia la ligi ya Uingereza linafunguliwa leo kwa washindi wa pili wa ligi hiyo katika msimu uliopita, timu ya Liverpool kucheza na Norwich, huku Manchester City ambao wanataka kuweka historia ya kuchukua kombe hilo kwa miaka mitatu mfululizo wataanza hapo kesho kukipiga na West Ham. Kikubwa kwa msimu huu wa 2019-2020 ni kutumika kwa sheria kadhaa ikijumuisha matumizi ya video katika uamuzi. Timu 11 kati ya 20 zimevunja rekodi ya uhamisho huku makocha watatu wapya wakiteuliwa. Kila la heri EPL, lakini kubwa zaidi ni kuangazia nani anaibuka na ubingwa, hasa ikizingatiwa kwamba kumefanyika usajili katika dakika za mwisho kabisa, na timu ya Manchester United mashabiki wake wakilalama, inakuwaje unauza Lukaku lakini huweki mshambuliaji mwingine kwenye timu hiyo? Mambo yatakuwaje? Tusubiri kuona ndani ya EPL. Kwako Kenneth Bwire.
Shukrani sana Idi Ligongo, na kwa habari hizo za spoti, msikilizaji, tunafika mwisho wa Duniani Leo hadi wiki ijayo. Naitwa Kenneth Bwire.